Sisi kule na maana ni tayari tumeshabadilika,
Mhm.
tofauti na mtu ambaye yuko huku ulayani. Yaani sisi ni kama watu ambao tuko katika uwanja wa kivita, ambao sisi hatuitambui thamani ya lini ya leo, sisi tunaitambua thamani ya jana,
Wanyama fulani hivi. Mm. Okay.
maana jana ni nzuri kwetu, ndo maana tumeiona leo, ila leo hatuna uhakika nayo, wala kesho hatujui kama tutafika.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo hata ukituuliza siku nzuri ni ipi, tunakwambia jana, kwa sababu tumeiona leo.
Ah, sawa sawa. Mm.
Ya.
Sawa sawa. Sasa ina maana katika hizo siku za watu ambazo walikuwa wanakatakata hivyo wanatoboa kichwa wanaweka, na wewe ulitoboa pia?
Nilikuwa natoboa, sinawasaidia. Nilikuwa nawasaidia. Sasa si nipo kazini mzee, umeona, kwa sababu unapokuwa mazingira kama yale haitakiwi wewe tena nani, kwa sababu mimi lazima niwasaidie kutoboa.
Eh. Eh.
Umeona, usipowasaidia ina maana wewe pale upo kazini, umeona bwana. Sasa unafikiri inakuwaje?
Kwanza wenzako watakuonaje pia? Kuna namna watakuchukulia.
Mimi tayari nishakuwa ni mmoja kati yao, nachukuliwa kama mmoja kati yao, na maana mimi nikifanya kitu tofauti nitaonekana mimi ni snitch.
Mm. Ah. Lakini wale watoto hata kama ni kichwa kinakuwa laini pia.
Kichwa kinakuwa laini lakini sio sana, tofauti na mwili.
Mm. Unakata na kisu au na nini?
Yani unachomeka ile ndoano, sio kuna mpasua unaweka. Yani ile ndoano yenyewe unaingiza yani.
Ah, ukiweka inaingia. Ah.
Umeona bwana, unachukua ile ndoano unaingiza.
Mm. Mm.
Sio kwamba unapasua alafu unaingiza, hapana.
Ah, okay.
Unachukua ndoano unaingiza alafu unatosa.
Ah, sawa sawa. Lakini kunakuwa kuna kamba. Ndo mshipi.
Mshipi tunaita.
Ni mwembamba ambao hata yeye hauoni.
Tunaita mshipi.
Huyu nani huyo papa?
Mshipi naye mshipi wake ni mkubwa, lakini yeye anakuwa kwanza ashughuliki nao wala hawezi kuuona, kwa sababu moja kwa moja anaona kile kilichopo mbele.
Ah, ambacho ni kikubwa.
Yeah, ambacho ndo kikubwa.
Ah, okay.
Yule ni samaki, sio binadamu afikirie labda, umeona?
Mm.
Yeye afikirie, yeye moja kwa moja anafuata kile chakula.
Mm.
Yeah.
Ehe.
Ni kitu ambacho kwamba sisi pale mimi nilikaa muda mrefu, lakini baadaye nikawa nafikiria sasa kurudi nyumbani.
Uvuvi kwanza wa papa uliendaje?
Tulikuwa tunavua na tunauza vizuri tu.
Wateja wa papa ni wakina watu wa aina gani?
Wateja wa papa mimi nilikuwa ni watu ambao wale tukisharudi mimi huwa nabaki home.
Mm.
Umeona bwana, wao kuna watu wanakuja kuchukua zile oda kutoka yani nchi tofauti tofauti, lakini katika hii Afrika.
Ah. Mm.
Umeona bwana, yani kuna watu wanakuja kuchukua ile oda, sio kwamba pale ndo wanasoko, kwamba wanauzika pale, yani kuna watu wanakuja kuchukua.
Mm. Mm. Ah. Wanaliwa au wanatumika kwa kutengeneza bidhaa zingine?
Kula.
Ah, ni kula tu. Ni wazuri?
Ina maana wanafika hadi Bongo hapa.
Ah.
Yule ni mtamu.
Mm.
Yule ni mtamu na analiwa, na ukimpata mbichi nyama yake ni nzuri sana.
Mm. Ah.
Ya, ila sasa ndo hivyo kwamba yeye ni mtu ambaye anakula viumbe vyake aina ya binadamu. Kwa hiyo wewe ukiwa unamla papa utegemee hilo.
Ah.
Ila maana ingelikuwa wewe mwenyewe ndo unapewa umpasue ungeweza kuona baadhi ya vitu, lakini tatizo unampata wewe ni kipande.
Mm. Ah, sawa.
Watu wameshamtengeneza tayari, umeona vishakatwa vipande, umeona wanaenda madoni, wanaenda kununua hivyo vipande vya yeye akiwa yuko mbichi.
Mm. Mm. Yeah. Ah, ko watengenezaji ndio wanajua wanakutana na nini.
Wanajua, na watengenezaji mara nyingi ni wale wale ambao wavuvi asilimia kubwa, ambao wakina sisi.
Wavuvi. Wakina nyinyi ambao mna chambo zile mna nani?
Kwamba yule anatengenezwa, na pia wengine ni wale ambao wananunua pia wanaelewa hilo swala.
Eh. Ah, wanajua.
Umeona bwana, wanapoenda kule wafanyakazi wao kuwatengeneza kwa ajili ya kukata kata vipande na kupaki katika sehemu ambao sasa hawa labda wanaelekea supermarket, hawa wanaelekea, umeona oda hii inaelekea sehemu fulani, umeona bwana, wanakuwa tayari wao wanazielewa, lakini wanasafishwa mle.
Mm. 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 Eh.
Ina maana vile vitu mpaka anatoka mle wewe huwezi ukajua.
Ah, unawekwa sawa. Huwezi kujua.
Yani hiyo issue inabaki kule kule, ni kama siri.
Ah.
Yeah.
Ehe. Sasa hapo lakini wakawa wanakulipa. Kuna samaki.
Walikuwa wananitoa. Umeona bwana, walikuwa wananitoa.
Kwa siku au kila mkivua?
Yani si kwamba tunavua kwa kila siku.
Mm.
Hapana, ule ni uvuvi ambao unaweza kwa wiki mkaenda labda mara mbili.
Ah.
Umeona, si yule si samaki mkubwa.
Eh.
Umeona, sio samaki ambao kila siku wanavuliwa.
Na mkienda mnaweza mkapata wangapi?
Wengi unaweza mkashangaa mkarudi na 10, 15.
Ukubwa wa mmoja uko vipi?
Ukubwa anategemea, kwa sababu wale Sijajuaga wana kilo rasmi anakuwa mwenye kilo ngapi, ila anakuwa
Anakuwa kama hivi.
mzee mwenzangu huyo tena papa huyo au kibua huyo. Umeona, unapozungumzia papa unazungumzia kama binadamu, umeona bwana.
Urefu. Mm.
Na sometime binadamu ina maana kwa urefu anaweza akawa sawa binadamu, ila sasa yeye ni mzito na ana kilo nyingi ambayo hawezi akafikia binadamu, yani kwamba uzito wake yani, alafu anakuwa ni mrefu mrefu, ndo anaweza akawa mwingine kama binadamu, mwingine akamzidi binadamu.
Ah. Mm. Mm.
Ushaona bwana eh?
Mm.
Kwa sababu wale kuna aina tofauti tofauti, mwingine anakuwa mfupi kama vile unavyoona jodali au sehewa, lakini mwingine anakuwa mrefu kama vile unavyoona songoe, sijui nani wale ndoalo, umeona bwana, mzia, umeona bwana ehe.
Yeah. Mm. Mm. Hivi huyu samaki mwenye chumvi waga ni kibua au nani?
Samaki mwenye chumvi, samaki yoyote aliyoharibika.
Ah, kuna wale wengine unakuta wakivuliwa lakini bado wanakuwa wana chumvi.
Hakuna samaki mwenye chumvi. Samaki mwenye chumvi ambao wewe utakuja kumnunua ni aliyeharibika, hata umemtengenezea mazingira. Umeona bwana?
Kwa nini nimekula mbovu?
Kwa hiyo unakula mbovu, lakini sio kwamba ni hadhi yako, kwa sababu na asilimia nyingi samaki anawekwa hiyo chumvi ni samaki kidogo, unaangalia kabisa hivi, ufikirii
Ndio hadhi yangu. Mm.
kwa nini ukute chumvi kawekwa sangala, utasikia nguru sangala, eti nguru tena kawa sangala.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu nguru si ndo anaonekanaga na chumvi, lakini pia kuna sangala anawekwa chumvi.
Yeah. Yeah.
Umeona, watu wakaamua kumwita nguru sangala.
Mm. Nguru sangara.
Huyo akichomwa huyo, kipindi miaka hii ya karibuni sijaisikia, sijaona sana, lakini miaka ya nyuma utasikia nyumba ya tatu ya nne huko unakuta jamaa anachoma nguru sangala, ananukia sana.
Ananukia au ananuka? Ananukia, ananuka. Harufu ni nzuri mbaya?
Ile harufu kwa vile kile chakula sasa tunaona tunaita nzuri, lakini ile harufu ni mbaya na inaboa.
Mm. Ah.
Umeona, kwa sababu ile harufu ya kuachilia kitu ambacho kilichoharibika, lakini kwa vile sasa ile harufu yule kiumbe sisi tunamla, inabidi tutengeneze mazingira kwamba ile harufu ni nzuri, mpaka mtu anafikia kusema mimi kwa harufu yake tu naweza nikala ugali.
Haribika. Mm. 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 Mm.
Umeona bwana? Ehe, kwa hiyo samaki wengi ambao wanaotengenezwa vile ni samaki ambao wenye thamani.
Mm.
Akiwa kawaida unajua kabisa kwamba sangala mwenyewe akiwa yuko vizuri yuko na thamani. Huyo nguru mwenyewe umeona bwana anakuwa yuko kwenye thamani, na wewe uwezi ukamnunua. Umeona bwana, hata mvuvi mwenyewe anayemvua kumla yule ni adimu.
Okay.
Umeona bwana, kwa sababu ni samaki akifika tu katika ufuko anachukua pesa nzuri.
Ah.
Anaweza yani, unaweza ukawa siku hiyo umemvua mmoja, lakini akaokoa jahazi kuliko mtu alorudi na amevua labda yuko na changu wengi, tuko wana wengi, umeona bwana, au akaja yuko na kibua wengi kole kole, umeona bwana, au wale mzia, au umeona bwana, au mikule, ushaona bwana, wale hawana ishu kwa nguru mmoja mwenye akili.
Mm. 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 Ah.
Ehe.
Sawa, tuendelee hapo. Baada ya hapo,
Baada ya hapo, ina maana mimi nikafikiria kurudi.
baada ya kuvuavua sana. Aha.
Ehe.
Mm.
Nikakaa na yule dada yule nikamweleza kwamba bwana, mimi nishapamisi home.
Mm. Mm.
Umeona bwana, mimi nataka nigeuke.
Unamwambia Sofia.
Ehe.
Haya, wakati unamwambia Sofia hapo, una mpango wako wa kurudi. Sawa?
Eh.
Nizungumze kwanza na watu hapa, sawa? Kwa mfano story kama hizi. Mtu kama huyu ambaye nimekutana naye hapa, ni mtu ambaye mimi nimekutanishwa na mtu. Rafiki yako yule ambaye jana tumeonana pale.
Yeah. Ya mzee Innocent ya.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye waga ananijua, anajua kitu ambacho nakifanya, kwa ana namba yangu. Kwa ndio akaniambia bwana Davista, kuna mtu fulani na jamaa yangu mmoja hapa, naye amepitia vitu fulani vingi ambavyo ukivileta kwa watu yenyewe itakuwa ni nzuri, watu watasikia na watajifunza vitu. Kwa kuna namna ambavyo mimi naweza nisiwafikie watu ambao wapo huko mtaani, lakini wewe unawajua. Kuna huyu mtu fulani huwa ana story fulani nzuri, ana mikasa fulani, ana simulizi fulani nzuri ambazo kawahi kuzipitia. Kwa hiyo kama una mtu wa hivyo au unamjua mtu wa hivyo, basi wewe ni wasiliana na mimi, nifahamishe. Namba yangu ni 06 72 92 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Nifahamishe kama kuna mtu huko yupo unafahamu ana story, ana mavitu fulani hivi mazuri ambayo tukiyaleta hapa watu watajifunza pia. Kwa hiyo ni hivyo, hiyo ni namba yangu, unaweza ukanipigia kama kuna jambo lolote la maoni, kuna kitu unataka kuuliza.
Au una jambo lolote lile pia. Umeelewa? Sasa uliniambia pia story bado hatujamaliza. Bado kuna vitu vingi sana hatujaviongea hapa, sawa?
Ya.
Lakini kuna watu pia watataka kuuliza kitu wewe. Kuna mtu atataka labda mbele mwishoni huko kuna kitu utakizungumza, atataka contribute au afanye kitu chochote kile. Namba yako ni ngapi?
Namba ambayo naitumia kwa sasa ni Tigo ya 19.
Yaani 0719.
285 234. Ya.
Sawa. Kabla tujaendelea, bado kuna vitu vingi. Kuna sehemu, kuna wakati ulikuja ukafanya ujangili, kwa unatafuta maisha.
Ya.
Kuna wakati ambako ulikuwa umeenda ukaanza kuuza madawa, madili fulani huko kwenye nchi zingine.
Ya, ya.
Kuna wakati ulisafiri sasa kwenda Saudi ambako ulikwama msituni, ukaishi pale na kwenyewe kuna mavitu bado ni mengi sana.
Ya. Ya. Ya, ya.
Umeelewa?
Ya, ya.
Kwa ni vitu ambavyo vipo tutavizungumza huko mbele, lakini na jambo lingine ambalo nataka nilizungumze hapa sasa hivi. Kuna watu fulani ambao wali kipindi fulani walikuwa wananiambia sana wanaomba, kwa sababu utaratibu wa kuweka story kwa siku naweza nikaweka episode moja au mbili. Sasa kuna watu wanaona wanachelewa. Kuna wale watu ambao wanatakaga siku moja tu yeye aangalie story aimalize, hata kama ziko episode hata 40 au 30 huko, lakini yeye amalize siku moja. Hii kusubiri subiri yeye anaona ni ngumu.
Zimekuwa kama za Kikorea.
Umeelewa?
Ya.
Sasa kuna utaratibu ambao nitauleta. Kuna application ambayo nitaileta kwa muda sio mrefu na nita introduce na watu wataanza kupata hiyo. Sasa kwa watu ambao watakuwa wanataka hiyo, manake kuna utaratibu ambao tutauweka ambao sasa kutakuwa kuna gharama fulani vidogo ambayo watu wataweza kuichangia. Sasa kwa watu ambao wako mataifa mengine, kwa sababu ile ni malipo ya online. Yaani kwa Tanzania hapa watu wataweza kulipia kupitia hizi Tigo Pesa, M-Pesa, sio Airtel Money, sio nini wataweza. Lakini kwa watu walioko nje ya East Africa itabidi walipie kupitia Visa card au Mastercard. Kwa hiyo kabla hatujafikia huko, kwa kuna hiyo elimu watu inabidi waanze kuijua namna ya kutumia Visa card na Mastercard. Kwa kama hujui basi kuanzia leo anza kuuliza namna ambavyo unaweza ukafanya malipo kupitia hiyo. Hiyo ni huduma rahisi sana kwenye nchi yako yoyote ulipo zinapatikana, sababu hii ni worldwide. Kwa muda si mrefu tuta introduce hiyo, lakini kabla tuja introduce ni vizuri wewe ukaanza kupitia hiyo kwa mtu ambaye uko nje, kwa sababu itakulazimu ulipie kupitia hivyo. Unaona? Kwa hiyo bado tuko hapa, bado mambo ni mengi sana, lakini pia nitumie fursa hii, kama kuna mtu ana issue yake anataka atangaze biashara, matangazo ni bei rahisi, kwa namba yangu ni hiyo hiyo, tunakukaribisha. Mambo ni mazuri, gharama ni nafuu, njoo tukufikie na biashara yako, product yako, basi tuisogeze kwa watu pia na watu waweze kuifahamu. Unaona? Tuko pamoja.
Ya, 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 pama.
Ukamwambia Sofia unataka kurudi.
Ya.
Ehe.
Kwamba nimeshachoka, nimeshapamisi nyumbani.
Sasa hujatueleza kuhusu Sofia. Alikuwa tu ni rafiki wa kawaida au kuna muda mliingia kwenye mahusiano?
Yule tulikuwa tayari tushakuwa katika mahusiano, lakini mahusiano yale sio mahusiano kama unayajua huku mtaani.
Mahusiano yenu yalianzia wapi?
Mahusiano yale sio ya kukaa mnaanza kubusiana, sijui umeona bwana, muda mwingi romance, yani ile ni kazi kazi. Yani yale mapenzi ya kibabe.
Ya vipi hayo?
Ushaona bwana, mapenzi ambayo tunasema mapenzi ni kama ya kiuni. Yani mapenzi hayana mstakabali kwamba bwana niletee ua au vipi. Ni muda ambaye mtu akiamua muda huu kwamba nipo kwenye kimapenzi, lakini baadaye anabadilika. Ushaona, yani na maana tena anakuwa habari hizo tena usije ukamletea. Yani ni watu ambao wanaishi kiitikadi fulani, tofauti na haya mapenzi ambayo wewe unayajua huku mtaani kwamba yani unaweza ukajiachia muda wote, umeona bwana, ukamshika bega wala nini, lakini mapenzi yale yakialamia, umeona yana muda.
Ukamshika bega mkono, mnatembea mtaani, makisi kidogo.
Umeona sometimes unaweza ukamletea mtu upenzi ukachezea ngumi.
Mapenzi ya kiharamia.
Ushaona bwana. Lakini na hiyo ngumi atakwambia baadaye kwamba bwana, nitakwambia baadaye kwa nini nimekutwanga hivi. Ushaona bwana.
Wewe unaangalia hapo?
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mapenzi, lakini sio mapenzi ambayo kama tuliyoyazoea sisi. Yale
Mlikuwa mna mipaka gani kwenye hayo mapenzi?
mapenzi yale mipaka yake kwamba yani mtu atakapoamua, na sana sana mimi nilikuwa mpole, na maana atakapoamua yeye kwamba bwana sasa hivi tutulie, umeona bwana, tuongee, kwa sababu pale mimi nilikuwa najua kabisa hakuna uendelevu. Umeona bwana, na yeye mwenyewe ni mtu ambaye kuhusu swala la upendo ameshaliwekea ukuta. Umeona, yani alikuwa tu kwamba amevutiwa na mimi kwa vile ameona ni kijana kutoka Afrika ambaye ilikuwa karibu na yeye. Umeona bwana, Kwa muda huo, na ni mtu ambaye na yani tumeelewana yani, umeona damu tunajua hata jasusi anaweza akakuangalia akakupenda, ila usishangae asubuhi yeye akawa wa kwanza kukuamsha na risasi.
Kwa muda huo. Mm. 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 Yeah.
Umeona bwana?
Mm.
Ehe, ni mapenzi ya design ya kunikubali tu.
Ah.
Yeah.
Mkawa na mapenzi lakini ya kiharamia yenye mipaka.
Ehe, mapenzi ya kigangster, mapenzi ya kiuni, ambao mapenzi hayo sio wakati wowote.
Mm.
Mambo ya baby baby nini wala hakuna issue kama hizo hapo hizo, mpaka mtu ajisikie.
Ni mpaka mtu ajisikie hasa yeye.
Umeona bwana, hasa atakapokuwa yeye mwanamke.
Mm.
Umeona bwana, ndo muda huo anaweza akakuletea hayo mapozi. Umeona?
Akianza kukuletea unamjuaje? Anakuambia bana vipi, unakuaje, au kuna ishara anakuonesha?
Ah, mambo ya kuongea hakuna hapo, kunakuwa vitendo.
Eh.
Ushaona bwana?
Kwa mara
Umeona, yani hapo inakuwa vitendo, unaweza ukashangaa juu ya pipa, umeona bwana?
eh.
Juu ya yani sehemu yoyote mtapokuwepo, juu ya gari, juu ya nini.
Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Yani hapo hapo ndo mahaba yanaanza hapo hapo, sio kwamba tu kuandaana, mambo ya kuandaana hamna.
Mm. Ah. Mara unamvua sijui mpaka nguo ya mwisho taratibu.
Mama mambo ya nguo za mwisho, kwa sababu yule hawezi akavaa nguo kama anavyovaa wasichana wengine. Yule anavaa nguo ambazo nguo zenyewe za kikazi kazi.
Eh.
Umeona bwana, ule huwezi ukamkuta ndani ana chupi. Ushaona bwana, au anavaa sigilia, hivyo vitu hakuna.
Amevaa nini ndani? Eh. Eh. Avai.
Umeona, wewe anavaa kama unavyovaa wewe. Umeona bwana, ila tu mtu anapokuwa kama katika masuala mahaba inabidi atoe huku labda ni nani kilemba ndo azifumue zile nywele, ndo anaashiria kwamba sasa hivi yupo katika nani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiona zimefungwa, mtu kashafunga nani hapo tena shobo hakuna.
Mm.
Yeah. Umeona, ina maana anapotaka sasa kwamba sasa hivi nimenitulie na mtu wangu, anakuwa anavua.
Ah. Mm.
Umeona, anatoa zile nywele nini.
Lakini anavua nguo zote.
Ah, mambo ya kuvua nguo zote hamna.
Anashusha.
Yani kusema yani kwamba eti anazivua kwamba nani.
Eh.
Sasa unajua maeneo ambayo yote tulikuwepo sisi tuna nani ilikuwa maeneo hatarishi.
Eh.
Uvue nguo zote, mtu ukishavamiwa inakuwaje?
Ah.
Utaondoka uchi au?
Mm.
Umeona bwana? Yaani inakuwa tu kwamba ile sehemu husika ndo litakalovuliwa.
Ah.
Umeona, uvue uchi pale uko nani, upo hotelini pale.
Mm.
Umeona bwana? Wewe uko sengine kwenye limeli au uko katika msitu.
Mm.
Umeona bwana? Hapo sasa mambo yale ya kuvua nguo yanatoka wapi?
Mm.
Yaani hamna hicho kitu, kwa sababu hata hizo nguo zenyewe huwaga hazitokagi mwilini.
Lakini ni mzuri kwa sura.
Ah, mzuri.
Shepu shepu yuko vizuri.
Pini, umeona bwana, ni huwa ni kiumbe. Ni kiumbe kwanza kaenda hewani hatari yani. Umeona bwana, ila mara nyingi kuliona tabasamu lake ni issue.
Ah.
Yani sio mtu wa kucheka cheka.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yaani kama kibongobongo huko wanasemaga, sijui Tanga mapenzi sana. Sijui oh, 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 ni hivyo.
Yani tuseme kwamba unazungumzia kimaumbile, kimonekano au kipo labda yani katika masuala ya michezo.
Eh, hapo.
Michezo lazima iwe mizuri, sababu ya michezo ya kiharamia, kwa sababu ukilifanya lile tendo huwezi ukafanya tena kesho, unaweza ukakaa hata wiki mbili. Umeona?
Ah.
Kwa hiyo ile siku unaokutana inakuwa ile mshike mshike wake sio mchezo, mnaweza mkatoka juu mkaenda kumalizia chini.
Mm.
Umeona bwana? Na likishaisha hilo swala, ina maana shobo tena hakuna.
Eh.
Sijui kwamba useme oh, nashukuru sana umeniridhisha kwamba umeona Bongo mna itikadi eti hata
Eh. Ashukuru.
Wabongo na mambo ya kibuyu ya kinani kishenzi. Yaani utakuta jitu alijamridhisha mwanamke linaanza kuforce, vipi umeridhika?
Eh.
Usiwache aongee mwenyewe. Umeona, zingine akufurahia show yako mbovu. Umeona, wewe unaanza kuforce, oh, vipi nashukuru sana.
Eh, eh. Eh.
Umeona bwana lakini vipi na wewe umeridhika? Kumbe mwenzako alikuwa asubiria umalize tu, unaboa kishenzi.
Eh.
Hata zingine fikra zenyewe alikuwa afikiri wewe.
Mm.
Umeona bwana, anafikiria mtu anamuelewa, wewe unamchoma choma na mindevu yako afu unamwambia umeridhika. Umeona, unapumua pumzi kibao, unaona bwana, yani unataka kukata moto juu hapo.
Eh.
Unaanza kumwambia oh, umeridhika baby. Umeridhika wewe. Umeona bwana, una uhakika gani? Subiri aongee mwenyewe. Unaona bwana, hamna itikadi hizo.
Eh, sasa eh.
Umeona bwana, itikadi za kialamia mnapokuwa katika nani, hamna baby, nashukuru sana.
Eh. Eh.
Umeona bwana, hizo kwenu.
Ushaona pale fresh fresh.
Eh.
Umeona bwana, kwa sababu muda huo mtu akishamaliza anavaa afu anaenda kwenye kadi nyingine afu anaamrisha vile vile, oya njoo ufanye jambo fulani kama mlikuwa mna katika nani fulani.
Mm. Ah.
Ushaona bwana?
Mm. Kwa hiyo ukafika wakati ukamweleza unataka urudi.
Nataka nirudi yani.
Aha.
Umeona bwana, akasema fresh.
Mm.
Umeona, na yeye ile akapendeza akaniskoti.
Ah, okay.
Ehe, kuwepo na viela hela pale nini, dola kadhaa akanipatia.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Tukachomoka, ina maana tukaingia Mombasa, tukaja kuingia yeye nimemwacha maeneo ya Mombasa.
Mombasa. Mm.
Umeona bwana, mimi nikaja kuingia Tanga.
Mm. Mm.
Ushaona mtoto yake, mimi nikarudi hapa Dar.
Mm.
Ushaona bwana, nikaonana na mzee wangu.
Mhm. Hapo ilikuwa imepita miaka mingapi toka muondoka? Ni muda gani umepita?
Sio muda mrefu sana, ila katika mwaka na yani sikumbuki kwamba nilikaa kipindi gani, lakini sio miezi, ni muda kidogo mrefu.
Ni miezi Mm. Mm. Ah, ni muda.
Yani inakuwa mara kwa mara kukumbuka kwamba muda ule nilokaa, kwa sababu mimi nilikuwa muda wa kuhesabu siku sina.
Mm.
Umeona, unahesabu siku, unazihesabu unazipeleka wapi? Siku unatakiwa uziache. Umeona bwana, ukihesabu siku yani ni sawa sawa na mtu ambaye umeona bwana, mwaka mpya unapoingia anafurahia.
Mm. Mm.
Alafu ukimuuliza mwaka uliopita umefanya nini, anakwambia mimi nashukuru tu kuona. Wewe unajua kilichobadilika nini? Si namba tu zile.
Yeah.
Wewe ni mambo yale yale. Umeona, kwa hata unapofurahia mimi nakuona mpuuzi, kwa sababu labda mwaka uliopita ulifanya jambo. Unajua katika maisha, katika wanaharakati kuna kanuni fulani ambazo unatakiwa uzifahamu.
Yeah. Ndio.
Ushaona eh?
Mm.
Kuna kupambana, umeona bwana eh?
Mm.
Unakipata, unakitumia na unakiacha.
Mm. Mm.
Watu wanakilisi, wanakuja wengine wanauana kwa kitu kile ambacho ulichokiacha.
Mm. Okay.
Kuna kupambana, unakipata, unakufa.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa?
Nakupata?
Ehe, yani kuna kupambana, unakipata, unakitumia na watu wanalisi, alafu wewe unakufa, unaacha.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kuna kupambana, unakipata tu, kabla hata kukitumia we huja enjoy nacho tayari we unaondoka, unakufa, unawaachia watu.
Mm. Unakufa. Mm. Mm.
Alafu kuna kupambana
Mm.
mpaka mwisho usipate kitu hadi unakufa.
Yeah.
Ila hilo hatuliwekei manani na hatulifikirii.
Tunaamini tutafanikiwa.
Tunaamini tutafanikiwa. Yani sisi tunadili na kimoja tu, tunaamini tutafanikiwa, tutakipata na tutakitumia.
Mm. Okay.
Umeona? Lakini kwamba vingine hivi hatuvifikirii sana, kitu kama hicho ya.
Mm. Sawa, umerudi nyumbani mzee ukaonana naye? Baba?
Mzee nimeonana nao msalaba tukaupeleka kwa Sonala.
Mm. Ah, so na ulikuwa nao? Mhm.
Tukapiga viela.
Vingapi?
Yani kwa sasa hivi na maana nafika milioni 10 ile.
Ah, kwa sasa hivi. Kumbe ilikuwa nyingi nyingi.
Kwa sasa hivi kwani msalaba wenyewe unafikiri visalaba hivi nani? Msalaba wa pasta.
Ah, mkubwa.
Alafu madini yenyewe yale yenyewe, alafu ilikuwa mixer.
Mm.
Ila kwa sasa hivi ile thamani, yani kama kwa sasa hivi ina maana inafika milioni 10.
Mm. Milioni 10.
Umeona eh?
Mm.
Lakini ina maana kwa kipindi kile ilikuwa kwa nika 7 7 8 hivi.
Mm.
Umeona, mzee
Mm.
akawekeza katika masuala ya maeneo, lakini na nyingine akanipiga changa, alikuwa anapiga tungi.
Mm. Mm. Mm.
Mzee wangu najua badala la kuachana na bi mkubwa, maana sisi tulibaki kwake wadogo.
Mm.
Mimi na jembe langu mwingine.
Mm.
Umeona bwana, kabla hajaoa mama mwingine alikuwa ni mtu ambaye kidogo kama mawazo, kwa sababu mama yangu mimi alimpigaga chini mzee, kwa sababu mzee hakuwa na uwezo.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yaani mama aliamua kumwambia mzee, bwana, mimi wewe nimekuchoka kwa sababu haya maisha haya ya kimaskini mimi nimeyachoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamua kwenda zangu.
Mm.
Kwa hiyo baba akamwambia basi nenda, ila wanangu niachie, sababu sitaki waende kulelewa na baba mwingine.
Mm. Mm.
Sababu baba yangu mimi alikuwa ni mbishi gangster, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Mwenye itikadi zake, lakini alipenda, yani alimpenda mama, lakini haikuwa na jinsi, kwa sababu tayari mama ameshaamua kwenda.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo baba akabaki na maumivu yake na akabaki na sisi, umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambao muda mwingi sana alikuwa anajua kwamba kama pombe ndo suluhisho lake.
Okay.
Ushaona bwana ehe.
Yeah.
Kwa sababu Akuwa sasa mtu mwingine wa kukizi nani yake kwa yani kumpa faraja.
Yeah.
Ehe, waliishi miaka mingi kwa ubishi, kwa umeona bwana ile kina nani, lakini mwisho wa siku bi mkubwa akasalenda.
Mm. Okay.
Umeona sasa mzee alikuwa mtu wa tungi, na maana mzee
Mm.
alichokifanya tu ambacho kizuri ni ile kuwekeza katika mazingira.
Okay. Yeah.
Umeona bwana, maeneo ushaona mpaka alipofikia muda wake sasa kuondoka katika hii dunia, akawa ameniachia ulisi wa ardhi.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa.
Ehe, ulisi wa ardhi, na namiliki ardhi kubwa pembezoni mwa mji Kisarawe.
Mm. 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 Ah, Kisarawe.
Ehe, namiliki eneo karibuni eka 4.
Na eka 4.
Yani hilo ni eneo tu lipo, alafu pia namiliki viwanja.
Viwanja.
Ehe, ambao huko huko mimi mwenyewe ndo nimeweka mjengo wangu na mjengo mwingine nimeweka Mbagala, lakini bado sijafanya finishing.
Mm. Mm. Na okay.
Kwa sasa baada ya kupata akili nikaona ngoja nitengeneze mazingira sasa.
Mm.
Umeona bwana, ehe, huku nani Mbagala huku na narekebisha na huku narekebisha.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ehe. Ba hiyo ilikuwa ni namna mzee ambavyo aligawa ile baada ya kuuza ile.
Namna mzee alivyogawa na kufika hapa, lakini baadaye tukaamua kuingia na mzee front kwenda kufanya kazi ambazo yeye alikuwa anazifanya.
Mm. Kazi gani?
Kazi za kuingia katika hii nani hifadhi hizi kwenda kupiga wanyama, uwindaji ule sio halali, haramu.
Ah, uwindaji. Ulikuwa halali sio halali? Ni haramu. Mwaka gani hiyo?
Sasa hii ni utawala ambao
Mm.
asema mimi sipendi kuzungumzia habari za utawala.
Eh, poa. Lakini miaka ya nyuma.
Ni miaka sio ya nyuma.
Mm.
Sio ya nyuma sana.
Mm.
Umeona bwana, ni miaka ya hivi karibuni kabla yeye hajafariki, sio ya nyuma sana.
Okay.
Umeona, lakini ni utawala ambao sio wa muda mrefu.
Mhm. Ah, ilikuwa ni mkoani?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa, lakini tuseme haya mazingira ni pembezoni mwa mji.
Ah, kwa ulikuwa unafanyikia hapa hapa? Ah, pembezoni mwa mji.
Pembezoni mwa mji ambazo unapojua wewe kuna hifadhi hifadhi.
Ah, okay.
Umeona bwana, ina maana tulikuwa tunatoka hapa tunaingia
Mm. Mm.
maeneo ya jirani ambao kwenye zile hifadhi ambao tunazungumzia kwamba kuna mbuga nyingi hapa sisi tunatazama, kuna Selous, mbuga kubwa, umeona bwana.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoka tunaingia kama kawaida.
Mm. Mm.
Mzee alikuwa na tupsi lake, yani group, yani ambao watu walochefukwa.
Mm. Tupsi. Ah. Watu waliochafukwa.
Walikuwa wamechefukwa, alikuwa anamiliki bunduki 4.
Ah, wao. Mhm.
Kuna Maka 4, Maka 3, umeona bwana, alikuwa sababu mashine gani na shoti gani.
Mm. Mm. Shoti gani ndio yenye nguvu?
Umeona bwana. Shoti gani si kwamba ina nguvu, shoti gani inatumia zile risasi za ndege.
Za ndege?
Zile risasi ambao kama goroli, ambao wakupigia kanga au wanyama wadogo wadogo.
Ah. Ah, njiwa.
Sio njiwa, njiwa mzee upige na bunduki.
Eh.
Hiyo shoti gani yenyewe risasi ikikupiga kama zikikupiga zote hizo goroli, maana zinakaa goroli karibuni 12.
Eh.
Ina maana yani ni goroli kama vile za pikipiki.
Au zile za kuchezea watoto zile zamani zile chini pa pa wanapiga hivi.
Sio goroli zile.
Eh.
Sababu ile risasi yake inakuwa yani tofauti na risasi nyingine, bali kwamba ndani yake ya kile kidubwana kile cha nani ambao ni kama jaketi lake, ndani mle ndo unakuta zile gololi.
Mm. Mm. Ah.
Ila unavyopiga huwa zinagawanyika kwamba juu, katikati, chini.
Mm. Haitoki moja. Inatoka moja ila moja inakuwa chini, ya kwanza labda inaweza kuwa juu, ya pili chini hivi au
Yani sio yani hiyo risasi inatoka hii, lakini hiyo risasi yenyewe mfumo wake ni mfumo ambao tofauti na risasi nyingine.
moja. Mm. Ah.
Mfumo wa hiyo risasi ndani yake kuna goroli.
Ah, hapo sawa.
Umeshanielewa?
Mm.
Ile risasi nyingine sinakuwa full metal jacket, yani shaba moja kwa moja, yani na ganda shaba yenyewe shaba, lakini ile nakuta lile ganda lake la plastiki.
Mm. Yeah. Okay.
Ushaona?
Mhm.
Ehe, ina kibati juu na chini cha kuashiria kwamba hii imetengenezwa sehemu fulani.
Mm.
Umeona bwana? Ehe.
Mm.
Yani wenyewe wanaita ile ni kama mzinga.
Okay.
Umeona? Sasa ndani ya ile jaketi yake ndo zipo hizo goroli.
Mm.
Kwa hiyo unapopiga lile ganda huwa linatoka, alafu zile risasi ambazo ndo hizo goroli zinakuwa zinatawanyika.
Ah, okay. Mm. Mm. Okay, sawa sawa.
Kwamba zinapita tofauti. Kwa hiyo hata kulikuwa na kundi la kanga 6 7, waweza kushangaa wote Kwa risasi kila mmoja yani.
Ah, risasi moja. Ah, sawa sawa.
Hiyo ni shoti gani?
Ehe, mzee yuko na kundi lake. Ndo akaanza kukuchukua na wewe.
Kaanza kunichukua, tukawa tunaingia fronti sasa.
Mhm.
Mzee kama kawaida, mzee yeye alishapitiaga jeshi afu akuchaguliwa wala nini, sijui alikuwa kisomo chake kidogo, umeona bwana.
Mm.
Alafu kulikuwa na mzee mwingine yeye alibahatika, umeona bwana, kupitia na yeye katika jeshi, umeona bwana, la mgambo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyo mzee
Mm.
walitaka wamwajiri akakataa.
Serikali.
Wakataka kumwajiri wakakataa, kwa sababu yeye asili yao ni Warumba.
Mm. Mm.
Warumba ni wawindaji, yaani yeye analisi kutoka kwa babu yake.
Ah, uwindaji. Mm.
Babu alikuwa mwindaji, anakuja babu, anakuja nani, anakuja baba, yaani ile uwindaji ule ambao wa asili, ushaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye akaona mimi nishapata mafunzo, maana alikuwa jamaa mlingaji mmoja ni hatari sana huyo.
Ranger.
Sasa alikuwa sasa akaona huyu jamaa mbona huyu anahitajika huyu, lakini yeye alivyomaliza mafunzo tu ale mgambo akasema mimi sitaki.
Mm. Mm.
Akaambia utake, akarudi kijijini ana bunduki nani ambayo alikuwa anatumia familia yake, lakini ni bunduki ambayo alikuwa na bunduki mbili, moja hapo ndo hizo ambayo imesajiliwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa
Mm.
ni watu ambao walikuwa wanaingia front, lakini pia zilikuwa kuna imani ambayo kabla ya kuingia huko zinafanywa za kishirikina au matambiko.
Hem, tuelezee imani hizo zilikuwa ziko vipi? Mlikuwa mnazifanyeje?
Kwanza kabisa mnakusanyika wote ambao mnaotaka kuelekea kwenye hilo tukio.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtaalamu wa safari anaangalia safari,
Mtaalamu anakuwa yuko Dar es Salaam, yuko wapi?
sio Dar es Salaam. Hapo hatuizungumzii Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna wataalamu
Ah, okay. Mmeenda mkoa.
hapo pembezoni mwa mji nakwambia, ina maana wewe sasa ni mkoa ambao uko karibu na hiyo eneo tunaotaka kuingia, pwani wapi.
Unaweza kawa pwani au wapi jirani. Eh.
Umeona bwana, kwamba mtaalamu anaangalia safari, anasema safari inatakiwa siku fulani,
Mhm. Mm. Mm.
watu wanajiandaa.
Mm.
Wakina mama ambao waume zao ndo wanaingia kwenye safari wanatwanga unga.
Mm.
Unga ukishakuwa tayari,
Mm.
linatafutwa dagaa,
Mm.
linatafutwa chumvi.
Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo vya kwenda kuanzia. Unajua, mnapoelekea katika misitu, msijenge fikra kwamba tukifika tu sasa tutapata nyama.
Mm. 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 Yeah.
Inatakiwa muwe na mboga kwanza.
Ah, kwa hiyo sio kufika na kuondoka.
Sio kufika na kuondoka. Sisi tulikuwa tunakaa msituni.
Ah. Ah, okay.
Tunakaa msituni wiki tatu, mwezi.
Ah, kumbe muda mrefu. Aha.
Sababu tulikuwa tuna mitego.
Mm.
Unaona bwana, unamtega nyati mpaka siku atakayekatisha pale.
Mm. Okay.
Umeona sasa, sio kwamba safari yenyewe ni safari ambayo unaweza ukatembea na miguu siku tatu, siku tatu mpaka kufika.
Mpaka kufika. Eh, kumbe ni zoezi.
Ni zoezi kubwa sana, ni sehemu ambayo una uwezo wa kutembea siku tatu.
Mm. Mm.
Siku ya nne usiku ndo unaingia.
Mm. Yaani hakuna barabara huko za magari.
Barabara iende wapi?
Mm.
Gari liende wapi?
Mm.
Sasa tunakatisha kwenye misitu. Katika misitu kuna vitongoji, kuna maeneo na kuna majina, lakini hiyo ni misitu.
Ah, okay. Okay.
Kuna alama na kuna majina.
Mm.
Kuna kambi ambazo hizo kambi sio kambi za serikali, hizo kambi za maharamia.
Eh, zipo.
Azam Ngano Bora, Sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.